Mtanange kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Yes, NBC Premier League, Kagera wenyewe wakiwa wanaingia kwenye mzunguko wa 26, Yanga inakuwa ni mechi yao ya 25. Ana viporo kadhaa kadhaa, si haba si wachoyo wa kuitika, wameitikia timu zao kuja kushangilia ili zisikusumbue, kwa sababu jezi ya kijani na Yanga pia wanayo, kwa si vibaya kwa kwamba walovaa kijani hao ndio Kagera Sugar wana Nkurukumbi Simon. Kikosi cha Yanga kina mabadiliko makubwa sana. Kushoto Kibwana Shomari leo ameanza. Kwa ukiona Juma Shaban na Kibwana Shomari ujue Kibwana Shomari anakula mbavu ile. Wa boy Mudathiri. Kagera Sugar kikosi chao kama kawaida, Saidi Khalidi Kipao, lakini mbele kule wamejaza vijana watupu. Hija namuona hapa, lakini namuona pia Eric Mwijage, namuona pia Said Omar Mdoe. Omar Mdoe Baba Asia kutoka Tanga, yeye ndo iko katikati pale. Ndio hivyo maisha pana pale. Inaonekana Kabumbu anaanza kulisukumiza Yanga karibu sana kwenye NBC Premier League, show nyingine tena za Azam TV katika kutimiza miaka 10 ile, kwambia miaka 10 dam dam pamoja na wewe. Azam TV burudani kwa wote. Haya, kaa uzuri anatibua mipango ile tena. Mambo, lakini hata hivyo tayari ilikuwa ni offside. Fiston Kalala Mayele ya naam, hakika alitokea kwenye eneo la kuotea. Charles Simon iko sahihi. Fiston Kalala Mayele, Faridi Musa amepita, amewekwa kwenye njia. Nafasi ile kwa Yanga Afrika. Faridi ingiza ndani kule, Mayele anakosa mpira ule bado. Priscilla anamochelewa naye vile vile. AZIZ Ki akisema ungeitoa nje zaidi. Soda Bemba. Tumbukiza kubwa ndani kule Mayele. Goal kick. Usitegemea akosee mara mbili. Kitu ambacho nataka kufahamu, usifanye hilo kosa mara mbili kwa Mayele. Ndio nafasi ambayo wachezaji wawili wa Yanga wote walikosa. Akitokea Kagera Sugar alikwenda alipotokea Lipuli. Tuisila anatumbukiza ndani kule, Faridi Musa anaigonga kule. Ufudu na Mayele, piga ile. Umeumenye ile, umeumenye umekwenda nje. Ilikuwa ni nafasi kama angeunyosha sawa sawa. Haya, Tuisila anaingia nao ndefu ndani ile. Tuisila. Tuisila tumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Mayele. Kanda nje. Stephane AZIZ Ki amefika kwa Faridi, tumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Mayele. Heda ya tatu hii. Heda tatu ameshapiga pale. Kana bado magoli limeinama hivi. Hawajamzoea hivi wana Yanga. Kama kuanza fupi. Shabana itumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile. Kwenda nje. Musa ameweka kwenye njia kule, ametoka golikipa, anapigwa kanzu, mpira unadunda moja mbili, unakwenda nje. Nafasi ya nne leo kwa Mayele hii. Kwenye zile gemu zetu za mtani unaenda kwenye milingoti ile unafukua fukua. Unaangalia. Mara nne Mayele anakukosa. Tupa kwenye njia imefika Datus Peter na mimi ndani kule. Wala umepata off target ya kwanza. Hujapata hata off target. Kitu ambacho kinaashiria kwamba ulikuwa hamshambulii kabisa. Na wenyewe sasa wameanza kuja Kagera Sugar, si wanyonge. Weka kwenye njia tena kwa Juma Shabani, anakwenda nayo. Juma anaingiza ndani huku. Cheza maridadi sana ile. Ndio Datus Peter kacheza heko ile. Asingeugusa tu ilikuwa inakutana na Mayele ile. Kacheza heko na Khalid Aucho. Aucho tumbukiza ndani kwa Mayele. Mayele cheza, golikipa anapangua kona. Aligusa tu ile Mayele. Two touch zile.
Gusa moja alafu naachia fataki, lakini akawa kwenye eneo sahihi goalkeeper Saidi Kipao kuangaliwa nje. Hizi ni baadhi ya nafasi ambazo Yanga walishindwa kuzitumia katika harakati za kutafuta goli. Mipira inapita pembeni au kuikosa katika kumalizia. Wanajua lazima waelekeze bana, mnaposimama pale mtatuletea matatizo. Moja pilika pilika ya lango la Kagera Sugar. Tangulizia mwenyewe tani maridadi amefanya ile Datus Peter maridadi ile za mpira ule. Stephane Aziz Ki anaweka kwenye njia kumtafuta Mayele. Mayele anapiga mtu chenga. Bado Mayele. Mayele anaweka na munda ile. Ameitoa tena nyuma kwa Faridi. Faridi leo maliziaji kwa Yanga. Shughuli imekuwa nzito, nafasi nyingi sana anatengeneza, lakini bado kwenye kumalizia mambo yao hayajao barabara kama ambavyo wamezoeleka kwenye michezo kadha wa kadha. Litandika reli ya maana sana huyo Deus Bukenya. Haya, Mayele tena. Mwamuzi anasemaje? Penalty! Luhende anashangaa. Mwamuzi Omar Mdoe, Baba Asia kutoka Tanga, anasema hiyo ni penalty iliyoko kwa Fiston Kalala Mayele. Kaingia ndani ya boksi. Naam. Kaonekana mfuko hakufuata mpira, kafuata mtu. Wakadondoka wote. Mwamuzi akasema kwa staili hiyo weka hapo, anacheka akitafuta goli lake la 6 msimu huu. Kapewa yeye. Sasa huwa anapiga kama anaua. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki akiachua penalty ile aipige yeye, pengine katika kurudisha morali na confidence yake, lakini inapoonekana kama wenzake anamwambia usipige tena ya vile, piga tu taratibu, usipige kubwa sana. Aucho na Mayele wanamuonya, usio unapiga kwa nguvu sana, utawaumiza watu, utawaumiza wa uwanjani na walioko majumbani. Bila shaka bumbu lile job Aucho kaukosa, karudishiwa, atafuta Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! What a goal! Sasa huyu ndio Stephane Aziz Ki tunayemjua, yule ambaye wanayanga walikuwa wanamtamani angekuja kwenye timu yao, yule ambaye alitambulishwa saa 6 za usiku, yule mwenye mashuti ya kuua watoto wa ng'ombe kwa maana ya ndama akipiga, ndiyo huyu Aziz Ki, yule ndiyo huyu. Ametoka kuonywa muda si mrefu asipige mashuti makubwa sana. Anaonyesha kwamba ameziba masikio, hasikii la muadhini wala mnadi swala. Anauweka mpira kimiani. Tosha Kipao. Naam. Dakika 45 zikimalizika, magoli mawili haraka haraka, Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaadhibiwa kwa kosa ambalo sio lako. Watu wanatafuta mechi nyingine. Kabumbu likianza kwenye kipindi hiki cha pili, Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Yanga akiingia na mtaji wao magoli mawili. Karibu tende tumalizie dakika zilizobakia 45, tuendelee kuenjoy soka. Bado weka kwenye njia tani nzuri ile. Kazu anakamata goalkeeper. Pasi imekuwa ndogo ile. Juma Shaban cheza na Mayele, kajitangulizia mwenyewe ile inatoka twende kisimani. Mayele yuko peke yake, anaingia nao ndani kwa nguvu. Mayele!
Kutetema lilikuwa ni swala la muda. Anafikia rekodi yake ya msimu uliopita. Msimu uliopita akimaliza na magoli 16. Sasa ameafikia akiwa bado kuna michezo kadhaa mbele yake. Alijitangulizia pasi ile twende kisimani. Msitu wa mabeki akatoka mbio kama mwizi. Kama anataka kuingia zaidi kushoto akapiga kule kule kulia mwa golikipa. Utamtia lawama Saidi Kipao wa watu, angefanyaje? Angefanya nini golikipa? Karuka kakadri alivyoweza, uwezo wake kwa umeishia hapo. Magoli 16, misimu miwili kwenye ligi kuu, magoli 32. Unajiuliza imekuwaje mimi ndo nimepiga vile? Alitoka kwa kasi kubwa sana Mayele. Eric Mwijage akafukuza we, lakini kutokana na maumbile alivyo akajikuta anajipigiza tu kwenye mwili ule wa Mayele na kudondoka yeye. Amesawazisha mwenyewe magoli yake ya msimu uliopita na michezo mkononi. Aziz Ki na Musonda wote wanazitaka. Imewekwa ndani huku. Aziz Ki ameiruka. Musonda, Kennedy Musonda, wanapotezana wenyewe Kagera hapa. Baada ya kuingia Kennedy Musonda, anaingia Mudathir Yahya Bas. Mayele pia anakwenda kwenye bench. Anaingia Clement Mzize. Kwenda nje beki wakati Dala Mfuko anamuingiza mshambuliaji Hamisi Chiza, tulizoea kumuita hivyo, Uganda kumuita Chiza. Anaingia nayo mwenyewe ndani Juma Shaban, kuweka kwenye njia kwa Kennedy Musonda. Bado wanapambana Luhende. Kona. Wameamua kuanza fupi. Juma Shaban anatumbukiza kubwa ndani kule. Gonga kichwa kile. Mwamuzi anasema hakuna kitu cha hivyo. Hey. Ile ilikuwa lazima mwamuzi ajisachi. Kadi ya njano kwa Laurent Alfred. Akaenda kutoa na maelezo kabisa. Uliondoshwa mpira ule. Kaenda kasomba mzima mzima. Mabadiliko, Bakari Nondo Mwamnyeto akienda kwenye bench. Captain anaambiwa bana pumzika, tarehe 16 shughuli kubwa kidogo, kwa hiyo hebu doze doze kidogo. Ukae, una kazi inakusubiri. Na Mamadou Doumbia anaingia, wenzake wanampongeza. Kachomekea fresh mwenyewe kama kiranja wa zamu. Kuna free kick. Anaingia Morrison, nafasi ya Faridi. Bernard Morrison naye anaingia. Morrison yuko Juma Shabani kwa Aziz Ki, wote wapigaji. Aziz Ki cheza uzuri, golikipa anapangua, ile ni kona. Hey. Nyosha mkwaju wa maana, lakini Khalidi Kipao aliiona ile. Kando usimtanie. Yaani wewe kila ukipiga tu iwe hivi. Mudathir Yahya bas, Morrison, Aziz Ki kadondoshwa. Nani ule Kagawa kimpa usaidizi wakati wakisubiriwa na tabibu. Ramadhani Kagawa tumbukiza kubwa ndani huku. Rudisha Laurent, cheza golikipa anamtoka kwenda nje. Kona ya kwanza kwa Kagera Sugar. Yanga kwa ameshapiga kama hizo 9. Sasa maridadi pembeni kule anapigwa shuti la maana la kwenda nje. Meshak Abraham Mwamita.
Jiamini kabisa, maridadi sana ile. Dosha Laurent Alfred, Kibwana Zizi Morso, Bernard Morrison, Morrison, what a goal! Haya magoli ya leo haya, Super Ben, Bernard Morrison anaenda kumwadhibu kule fizio wao namna gani? Kipa leo kafungwa magoli mazuri mazuri ambayo hamna mtu wa kumlaumu. Piga kisu kimoja cha hatari sana Bernard. Alitisha kama anataka kuingia yeye, akaipiga far post. Mpira ule kwenye nyavu. Angefanya nini Saidi Khalidi Kipao? Amepiga sehemu zile za kuvunja mbavu magolikipa. Maana unaruka alafu ukuti, alafu unajikuta chini pamekuwa mbali. Mzize Mudathir Ki cheza maridadi tena kumtafuta Mzize kwenye boksi. Penalty! Na kadi ya njano ikienda kwa Nasibu Mpapi, iliwekwa ndani ile, akajitangulizia mwenyewe akatandika reli zile Mpapi Nasib. Kwa kawaida kwa hali kama hii, mkiwa kwenye timu kwa sisi tuliocheza kabumbu, mtu kama ana magoli mawili ndo mnampa ili aondoke na mpira. Itategemea Yanga atampa tena Stephane Aziz Ki aondoke na mpira, ndicho kilichotokea, lakini ndo hivyo huwa inakuwa. Penalty anapiga yule yule, anataka kuondoka na mpira wake, ameruhusiwa na Omar Mdoe. Stephane Aziz Ki bila shaka anatuma salamu, jukwaa kuu lote limenyanyuka. Engineer Saidi Arafat Haji umemwona pia na Athman Masangula yupo Tanzania, anaishi Ulaya, maarufu sana kwa jina la Mwalubadu, na yeye pia yupo pale VIP. Penalty zote ambazo amepiga leo Aziz Ki, goalkeeper amejitahidi kwenda, lakini ndo hivyo. Fudu Seseme, free kick unapata Kagera Sugar, na muda wote kabumbu ili shughuli yake inaweza kawa imeishia hapa. Naam, dakika 90 zimemalizika. Yanga magoli 5, Kagera Sugar 0.